Fred Kadilana ni sales manager wa Tecno Mobile Tanzania. Leo tunaweza kusema Watanzania katika uzinduzi wa simu yetu hii ya Tecno Phantom 6 wameipokea vizuri, kwa sababu kama tulivyofanya programu ya mwanzo ya kusema watu waweke oda mapema, ni kweli mwamko wa Tanzania waliipokea wakaielewa, wamefanya oda yao na leo wamekuja kuchukua simu zao. Ni kwa ambao hawakuwahi kuiona, ni kitu ambacho kilikuwa tunaweza kusema amazing, kitu ambacho ni kizuri zaidi au kitu cha kustaajabisha kwao, na ni simu yenye teknolojia mpya na teknolojia ya kisasa zaidi. Kwa hiyo tunasema kwamba Watanzania wameipokea, tukiachana na wale walioweka oda kabla na wengine wameweza kununua leo. Kwa hiyo mwamko au mapokeo ya kitu ambacho tulikitarajia imeenda sawa sawa na tulivyokipanga. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa sasa Tecno Phantom 6 iko madukani, imeshazinduliwa rasmi Tanzania, maduka yote unaweza ukaipata Tecno ikiwa na muundo wa rangi mbili ambayo tunaita champagne gold na grey. Kwa hiyo ni wewe tu Mtanzania kwenda dukani, duka ambayo liko recommended, maduka yaliyosajiliwa na Tecno, kujipatia simu yako halisi ya Tecno Phantom 6. Kwa hiyo tunaweza kusema Watanzania sasa ni wakati huu wa kutumia kitu chenye uhalisia wa thamani ya pesa yako ambayo unaitoa kununua kitu dukani.
Upatikanaji wake ukoje na mikoa mingine ya Tanzania?
Kwa sasa hivi tunaweza kusema Arusha imeshafika, Mwanza imeshafika, Mbeya imeshafika. Mikoa mikubwa yote tunayoita majiji ya Tanzania imeshafika, na tunajitahidi kuisukuma zaidi iweze kufika kwa Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Mtanzania yeyote atakayehitaji Phantom 6 anaweza kuipata kuanzia wakati huu, ikiwa na maana kwamba sasa hivi akienda duka lolote ambalo limesajiliwa na Tecno, tunatumia kusajili sana, ikiwa na maana kwamba ana uwezo wa kuipata simu ya Tecno kwenye duka lolote kubwa linalouza bidhaa halisi za Tecno.
Mimi naitwa Thomas Adam Kwilasa. Kitu kilichonisukuma kununua Phantom 6 nadhani nilisoma kidogo historia yake. Kwa hiyo kulikuwa na mainjinia kama 500,000 waliohusika katika kutengeneza simu, alafu imewachukua miaka 3. Kwa hiyo miaka 3 ni miaka mingi kwa mtu kutengeneza simu. Kwa hiyo hicho kitu nilikiheshimu na nikaona kwamba mainjinia 500 wamehusika, kwa hiyo nikaona labda hii sasa itakuwa nzuri kwetu sisi ambao tusiojiweza, kwa sababu alilenga vile vile na market ya Afrika kwa sisi ambao tusiokuwa na kitu kidogo tupate simu nzuri ambayo tunaweza tukapata tukawa na watu wetu ambao wako mbali tukawa nao pamoja kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nadhani hicho kitu ndio kilinivutia sana, kwa sababu nilisoma kwanza nzuri na kamera nzuri, kamera mbili, alafu vile vile na uwezo, kwa sababu simu nyingi za Android mara nyingi hazikuwa na ile uwezo wa kuweza kuweka ile kuwa na internal memory, kwa hiyo inabidi uweke external. Internal memory ilikuwa ndogo, kwa sababu wamejaribu kuimprove kutoka 32 sasa hivi, yani nadhani wanaikimbiza iPhone, kwa maneno mengine naweza kusema wanaikimbiza iPhone, yeah.
Kwa picha gani ambayo imekuvutia kwenye simu ya
i6? Picha kubwa iliyonivutia sana ni uwezo wa ule kwamba kuna dakika 10 za kuchaji, au sio bwana? Simu imezima, sometimes si Waswahili bwana, au sio? Mambo mengi nini mtaani, lakini simu imezima dakika 10 imechaji, unaweza kutumia kwa masaa mawili, kwa unaweza kwa bado online.
Jina naitwa Abeid. Nilivutiwa na hii simu kufuatana na matangazo yake niliyoyaona, na sasa hivi nimeichukua, nimeona kamera yake ni nzuri na simu yenyewe ni nzuri kwa ujumla wake, tofauti na Tecno zingine ambazo nimetumia.
Kwa hiyo kwenye vitu vyake vyote hivi, feature gani ambayo imekuvutia zaidi?
Mimi nimevutiwa sana hasa na kamera, ndo nimeiona kwa sasa hivi. Vitu vingine bado sijavitumia nikaona, lakini kamera hasa ndo ilinivutia.